Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa kwenye exclusive za interview za watu mbalimbali maarufu. Leo nimekusogezea Sofia wa Jua Kali. Na imani wewe ni mpenzi wa mtazamaji wa filamu sana kutokea hapa nyumbani Bongo, kuachana na zile za nje na vitu kama hivyo. Basi kama unafuatilia sana movie, na imani Sofia Jua Kali sio sura ngeni kwako. Na leo tuko naye hapa. Aha, tutaweza kutupiga naye story na kutuelesha mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake kiundani. Tunakumbuka Sofia alikuwa analilia ndoa. Hiyo story ilitrend sana. Sijui amepata mume, sijui imekuwaje, atatuambia hapa. Dada Sophie, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Umependeza by the way.
Asante.
Na nimesikia za chini chini ni birthday yako leo.
Yes.
Unatimiza miaka mingapi?
29.
29.
Mhm.
Hongera by the way.
Asante.
Ni kitu gani ambacho wewe unakumbukaga cha special sana kile inapofikaga siku yako ya kuzaliwa labda?
Sina nachokumbuka. Siku yangu ya kuzaliwa huwa ni siku ambayo napenda kufurahi, napenda kuenjoy kwa sababu nimepitia vingi sana. So, kile ninapoongeza mwaka mwingine, namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena. Yeah.
Sawa. Leo hii siku unaisherekeaje? Labda unasema unakuwa unapenda kufurahi. Hii siku unaisherekea kivipi? Utaita mandugu, marafiki nyumbani, mtafanya party au kuna wengine wanakuwa wanaenda kutoa misaada kwa watoto wenye uhitaji na vitu kama hivyo? Kwako hii siku unaisherekea kinamna gani labda?
Kwa mfano kama siku ya leo, nimeshare na watu ambao wanatusupport kama nyie media, na nimekuja na keki pia, tutakata hapa keki.
Nashukuru.
Kwa sababu nyie ni watu ambao mnatusupport sana, mnatusupport. Sometimes tunawasumbua, mnakuwa mnatupigia simu, mnatuhitaji, tunawaambia tuko busy, lakini hamkati tamaa, mkisikia habari zetu mnatutafuta kama hivyo. Kwa hiyo leo nimeamua kushare na watu wetu wa karibu sana, ambao watu wengi sidhani kama wanakuwa wanajua umuhimu wenu. Mimi nimethamini na leo tutakata hapa keki pamoja kwa sababu mnatusupport sana. Then kesho nitakuwa tu nyumbani na familia yangu. Sitaki kusema kwamba leo kwa sababu ni birthday yangu nitakuwa na familia yangu, hiyo ni uongo. Sababu leo ni siku ambayo nafanya media tour. Then kesho nitakuwa na watoto wangu na familia yangu na watu ninaowapenda. Yes, then Alhamis ndo nitakuwa na festival party.
Kwa nini imekuwa festival sio party tu? Yaani festival unajua ni kama tamasha fulani hivi ambalo lina vitu vingi humo ndani yake. Kwa nini umeita festival? Maana sio party tu.
Kwanza mimi ni wa tofauti. Sitaki kujifananisha na watu wengine.
Ukiwa unamaanisha watu gani hapo?
Namaanisha najiongelea mimi kwamba mimi ni special. Yaani mimi Sophie, huwezi pata Sophie mwingine hata uzunguke. Yaani ni utanifuata mimi tu Sophie. So umeelewa? Kwa mimi ni special. Na hii festival ambayo inaenda kutokea siku ya Alhamis itakuwa ni the best na hamna mtu yoyote ambaye amewahi kufanya. Yaani zaidi yangu mimi Sophie. So wengi wanafanya birthday, wengi wanafanya party, wanafanya vitu vingi, wanaweka hela nyingi, lakini nataka niwaambie kwamba mimi siku ya Alhamis nitakuwa na festival birthday. Yes.
Ambayo kwa mahesabu ya haraka haraka mpaka sasa hivi maandalizi yake tumepiga kama sio chini ya shilingi ngapi tushatumia labda kwa siri siri.
Milioni 50.
Ambayo hiyo birthday ndio itagharimu hivyo vitu ambavyo sasa hivi tayari ushatumia milioni 50.
Yes.
Usiniambie Sophie.
Ndio.
Sawa, Sophie, leo naona umependeza, ni siku yako ya kuzaliwa lakini naona hujavaa vitu vingi, labda magauni fulani la Nigeria, lakini umenipigia vitu fulani classic. Ningependa kujua labda roughly leo tumetumia shilingi ngapi kuanzia juu nywele, makeup kali pale, naona gold mikononi, ili tunalitaje? Dera tunalitaje, abaya au tunalitaje?
Unanikosea unaposema dera.
Ah, sasa unajua wanaume tunakuwa tujui mavazi yenu, tunakuwa tunaonaga tu hai itakuwa imefanana na dera. Hii tunalitaje?
Wewe unajua dera. Hii sio dera. Kwa hiyo unaposema dera ni kwamba unanishushia heshima yangu.
Nisamee labda mimi silijui hili tunalihitaji.
Sijui vyovyote unavyoona, lakini unaona linaendana na kitu gani.
Something like kama abaya yale, maabaya yale ambayo mnanunua magharama gharama. Kwanza gharama yake shilingi ngapi?
Siwezi kusema kitu kimoja kimoja, lakini kuanzia Makeup, eleni, hizi za mkononi, na pete ya uchumba na viatu vyangu chini ni karibia milioni 35.
Kwa siku ya leo tu hapa kuanzia juu mpaka chini.
Ndio, kwa sababu ni siku yangu special. So leo sijagharamika sana kuvaa. Nafikiri Alhamis ndo nafikiri gauni yangu tu ni milioni 20. Yaani ni gauni tu.
Ambapo umeniambia maandalizi mpaka sasa hivi umetumia gharama ya shilingi milioni 50.
Hiyo niachana achana na hivyo gharama. Yaani ni gauni yangu tu ya birthday. Yaani gauni ambayo nitavaa siku ya birthday yangu.
Sawa, labda hujaweka mambo ya watu mwaliko, labda uchangie kitu fulani au ukija labda sijui ujiandae pale kula keki shilingi fulani kwa watu ambao watakaohudhuria. Hiyo ikoje labda?
Sijaweka mwali, yani sijaweka mchango. Unaona mimi ninahitaji mchango? Sijaweka mchango. Yaani watu wanakuja, watakula, watakunywa. By the way, mi ni rich aunt, you know? Yaani ni birthday ya Sophy Juakali. Na wengi ambao wananifahamu wanajua kwamba mimi niko lele lele. Yaani sina mbambamba. So nimealika mastaa wenzangu ambao wana hadhi kama yangu. Sijaweka nuka mikojo. Sijui unanielewa? So yoyote ambayo nimemuinvite kwenye birthday yangu ni mtu ambaye anajielewa. Umeona sijakualika kwenye birthday yangu, wewe sio level zangu.
Sasa ambao umewalika kwa mfano ikatokea hawajaja labda wakakudisappoint na vitu kama hivyo.
Watakuja, mimi ni Sophy, watakuja.
Na Sophy, una ile michezo ya kula keki kuchangia kutunzana ile milioni 30, huyu alikutunza 20, wewe inabidi umtunze 40. Unayo hiyo michezo?
Sijui hata ni kitu gani unaongelea.
Michezo yenu watoto wa mjini bwana, kwenye sherehe pale mnakuwa mnalishana keki huku na lazima utoe mpunga kidogo.
Mtoto wa mjini ni nani?
Sophy, si mna party zenu wanawake siku hizi mjini kama hivyo birthday unakuta umealika wenzako, lazima mtu akija kula keki pale atoe hela. Unakuta kama wewe labda ulitoa 20,000 basi kwako lazima atoe 30,000. Wewe hauna hiyo.
Hapana.
Staili za kulishana keki kwa kulipishana hauna.
Mimi hata ukija kula keki bure mimi kwangu ni sawa, kwa sababu najua Watanzania wengi wanapambana sana. Kwa hiyo pesa ambayo unakuja kunitunza mimi ni bora ukale wewe na familia yako. Mimi sihitaji pesa yako. Yes, mimi nimefanya kitu kwa kufurahia mimi. Sio wewe ujiumize. So ukija kwenye birthday yangu, umekuja kunisupport wewe umeonekana, nimekuona kwamba wewe ni wa kwangu, kwamba leo mimi ni mzima umekuja. Naamini hata kesho nikiwa naumwa utakuja. So mambo ya kuanza kutunzana milioni 200, maana mimi kama mtu anataka kunitunza nitunze hela nyingi, sijui milioni 30 hela ndogo sana. Kwa hiyo mimi yote anakuja kwenye birthday yangu Alhamis, aje atoke nyumbani kwake asile, kwa sababu watu wengi walikuwa na njaa. Aje ale kwenye birthday yangu, anywe, aenjoy. Sihitaji mchango wake, sijaitisha mchango, sijaitisha chochote. Umeelewa? Aje enjoy. Hiyo pesa ambayo atanitunza mimi akale na familia yake.
Sophy, umeniambia wakati unanidescribia vazi lako hapo na ukaniambia una pete ya uchumba hapo. Aha, tupe exclusive kuhusiana na hii pete ya uchumba. Maana mara ya mwisho nakumbuka ulikuwa unasema unatafuta mume wa kukuoa anayepumua tu, na huyu ulompata anapumua au na maokoto yapo.
Anayepumua.
Maana ndugu yangu naona kama umejipata, hizi bei unazonitajia hapa unanichanganya Rich Aunt.
Ulompata? Nilisemaje nataka mwanaume anayepumua. Nimepata.
Ni mtu aina gani labda?
Ni mume wa mtu.
Kwa hiyo wewe utakuwa mke wa pili yani au mke wa ngapi?
Ni mchepuko. Maana mke hiyo ni vingine.
Sasa wewe si unahitaji ndoa lakini au hutaki tena mambo ya ndoa?
Kuna mwanaume ambaye unakutana naye tu leo alafu leo anakutangazia ndoa. Lazima mkutane. Kama kuna kujigijigi sawa. Zeni mambo mengine yanafuata.
Kiislamu inabidi kwanza mambo ya ndoa yafuate ndio vitu vingine vije.
Hiyo ni dunia yako. Dunia yangu lazima hivyo vitu vifanyike afu mambo mengine yanafuata.
Kwa hiyo Sophy, unataka kuniambia ufuate hata sheria za dini ndugu yangu?
Sheria za dini zipo, tusidanganyane, lakini hakuna mtu ambaye anafuata misingi ya dini. Watu wengi wana nanili Siwezi kwamba tu eti niseme kwamba nimepata mtu tumeoana. Hapana, huo ni uongo. So mimi niko na mume wa mtu na ninampenda. Yaani ninampenda kufa. Si unanielewa? Na ananipenda pia. So ikitokea amenioa sawa, hajanioa sawa, kikubwa najua ananipenda. Kwa sababu si kila anayekupenda basi anaweza akakuoa. Anaweza kuwa anakupenda lakini ana mtu wake ambaye anahisi kwamba yeye anaweza akatengeneza safari yake yeye mpaka mwisho wa kufa kwake.
Sophie, lakini mume wa mtu si sumu?
So mkwako kwetu maziwa.
Kwamba wewe uogopi hata mke wake labda akijua kama uko na mume wake.
Nimekwambia hivi, mume wa mtu si kwetu ni pambe tu. Tunamtaka tena tunamtaka haswa. Na aliyekuambia kwamba kuna mwanaume wako peke yako ni nani? Yaani tunakula tuko sambamba. Asiyetaka vitu vitamu ni nani? Asiyetaka utamu ni nani?
Kwa hiyo kwa mfano huyo mume wa mtu ikatokea wewe akakuoa na akawa na mwanamke mwingine nje, wewe utakuwa unaichukuliaje?
Mi pambe tu.
Kwamba uko tayari kushare mume na wanawake wengine safi.
Mi akishanioa ni huyo ni wa kwangu, na hakikisha anaachana mpaka na mke wake aliyemuoa. Kwa sababu si ameshakuwa wa kwangu, kashanioa.
Sasa wewe hapo huoni kama unadhulumu mali ya mwanamke mwenzako?
Kudhulumu ni kawaida, dhambi zipo tu, hamna ambaye yuko perfect. Hakuna. Hakuna aliye perfect. So mimi huyu mwanaume ni connect maana nataka kukuoa, basi ataachana na mke wake wa kwanza, mimi ndo nitakuwa naye. Na atoki, na ndio maana mpaka sasa hivi yupo.
Labda akakuletea wazo, nataka nikuoe uwe mke wa pili, kuachana uwe mke wa kwanza.
Na ndio maana nimevaa pete kwa sababu wazo lipo tayari kaka. Mtangazaji.
Unanifurahisha Sophie. Wakitofauti wewe una njia zako. Maana uliniambia mara kwanza mimi ni special. Sawa, Sophie, hivi kwenye uigizaji mpaka sasa hivi una takriban muda gani labda? Tangu ulivyoanza mpaka hii 2025 tukihesabu.
Siwezi kuhesabu lakini nimeanza sanaa nikiwa na miaka 13. So watahesabu wenyewe.
Kitu gani ambacho unajivunia wewe unaweza kusema haya ni mafanikio kutoka kwenye sanaa yangu hii, mimi tangia nimeanza tangia udogoni kabisa huko msichana?
Unajua unaweza kuwa star. Ustar unatengenezwa kwa dakika 2 tu. Mimi naweza nikakaa pale nikategesha kamera, nikavua nguo zote na nika trend. Si unaelewa? Ustar unatengenezwa dakika 2 tu. Ndio maana leo utasikia watoto wa chuo, utasikia hivi, utasikia vile, dakika 2 una trend. Lakini kutengeneza heshima ni ngumu sana kuipata. Kuna wasanii wengi ni mastar lakini hawaheshimiki. Yaani unaweza kusema yule, yule. Lakini kuna msanii akiongeleka, yaani mtu unakuwa unataka kumsikiliza, unataka kumuona, unataka kujua ameongea nini, unataka kufuatilia maisha yake. Hiyo mtu amekupa heshima, anaacha mambo yake anakufuatilia wewe. Lakini kuwa star, kuna Aunty Lulu, unamjua Aunty Lulu? Na fulani hivi anachamba chamba Instagram.
Mjua nti 88
Wale hawahitaji heshima, wanataka kutrend. Sijui umeelewa? Hawahitaji heshima kwa sababu wao wana akili zao ambazo wanazijua wao. Lakini mimi Sophie sihitaji kuwa star kwa sababu kwanza kuna vitu viwili. Kuna kuwa star na kuwa maarufu. Wengi wao ambao tuko hapa Tanzania ni maarufu. Tunajuana sisi, tunafahamiana, tunakutana baa. Yaani kwamba kuna msanii fulani anafahamika baa fulani sana. Umenielewa? Kwa wengi wetu tunakuwa ni maarufu, tunafahamika tu hapa, sio mastar. Mastar mimi ukiniambia unaweza kumtaja star, mimi naweza nikasema Mama Samia ndio star kwa sababu ndio rais wetu.
Wema Sepetu labda hivi.
Nimesema Mama Samia, please, naomba unielewe. Nimesema kwamba nikiulizwa star wetu ni nani, nitasema ni rais wetu Mama Samia ambaye ndio star. Wengine wote ni maarufu, labda kidogo Diamond, kwa sababu
Jacqueline Wolper hapa, Irene Uwoya.
Usinigombanishe na dada zangu, ninawaheshimu sana, lakini najaribu kusema kwenye nafasi yangu mimi, kwa maono yangu mimi kwamba ukiniuliza star nitasema Mama Samia, mama yetu, rais wetu, na mitaro tena by the way. Na ukiniuliza mwingine anayefuata kwa mbali, anajitahidi na anapambana sana na juhudi zake zinaonekana, basi ni Diamond. Wengine wote tutabaki kuwa maarufu tu basi.
Kwa vigezo gani labda?
Kwa vigezo gani? Diamond anapambana, sitaki kumsema mama, mama ni rais wetu. Yes, anafanya vitu vingi sana. Mtu kama Diamond ni sanaa yetu ameipeleka mbali sana sana, nafikiri ya music ameipeleka mbali sana. Yaani kuna wakati mwingine mimi hapa sasa nasema bila Diamond nafikiri tungekuwa bado tuko nyuma sana kwenye mambo ya muziki. What Diamond ana invest na anajua anachokifanya na ni biashara. Na ukiniuliza why Diamond, mi sio shabiki wa Diamond, lakini naona anapeleka sanaa mbali sana.
Wewe shabiki wa nani?
Mimi ni shabiki wa Ali Kiba, Marioo, ndo watu wangu hao.
Kwa nini Diamond sio shabiki yako?
Sasa usiniulize, ni mimi sitaki, yani sio mimi sio shabiki yake.
Lakini unakubali vitu anavyofanya.
Of course, kwa sababu yani sio shabiki, lakini vitu vyake kibinadamu, ukija kwenye ule moyo wa kibinadamu, vitu vyake vinaonekana. Lakini mimi sio shabiki yake. Ila huenda watoto wangu, mimi watoto wangu wanaimba nyimbo za Diamond, wanapenda, lakini mimi sio shabiki yake. Lakini mimi mwenyewe nikikaa nikasema, okay, wewe unamkubali Ali Kiba au Marioo, lakini Diamond yule kule, hao tunaoshabikia wako hapa. Sawa, yuko kule, lakini mimi si enjoy, si yani kuna namna sielewi baadhi ya vitu, sijui umenielewa?
Kwa kama vitu gani Sophie, mbona unashindwa kutuelewa?
Yaani sasa mimi sio shabiki yake, sijui unanielewa? Mimi sio shabiki yake, lakini ukiniuliza Marioo nitasema mimi anaimba vizuri. Diamond alikuwa anaimba zamani sana, na Diamond sasa hivi anafanya biashara, inabidi tumuelewe, anafanya biashara.
Yaani kwamba zamani ulikuwa unaimba muziki ambao ulikuwa unawakonga, sasa hivi muziki wa biashara.
Yes, yes, yes. Zamani alikuwa anaimba, nataka mwambie nini hivyo, alikuwa anaimba sana. So now huwezi tu kusema kwamba mimi naimba kwa sababu na kipaji. Maisha lazima kila unajua, unanielewa. Kwa hiyo mimi namuelewa Diamond, lazima maisha yaendelee.
Kwenye kuoa hili lakini una pongezi zake labda.
Kwa nini ameoa?
Kumuoa Zuchu. Si ile ndoa mkeka ya kimya kimya Sophie hujaiona?
Mimi sijui kama ameoa.
Bakazari katoa pongezi jana kwa Zuchu.
We
Sophie anakupitaje?
we
Haupo Instagram wewe Sophie?
we, usiniambie.
Ndio nakupa sasa hili. Zari kampa pongezi Zuchu kwamba yule msichana yule inabidi apewe tuzo kwa sababu ana moyo wa uvumilivu, kwa sababu alivyovumilia Zuchu yeye mwenyewe Zari hawezi.
Yeah.
Hayo umesema wewe.
Sijui kwa sababu sijaona. Sijaona.
Wewe hujaona kabisa kwenye mitandao.
No.
Basi mimi ndo nakupa bwana. Diamond kaoa karibia miezi 4 sasa hivi, lakini alimuoa Zuchu ndoa ya mkeka, mambo ya kimya kimya. Na hata ukiingia kwenye Instagram ya Zuchu pale unakuta Mrs. Abduli.
We.
Ndo nakupa.
Oh.
Najua Diamond sio mtu ambaye unamfuatilia sana, lakini unapenda vitu vyake, sasa ndo nakupa hiyo.
Hongera yake by the way. Kama ameoa. Sio kitu kibaya, ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo ni sunna.
Na kwa Zuchu labda
Zuchu
Zuchu kuolewa naye kuingia kwenye ndoa. Maana watu wamemsema king'ang'a na ng'ang'ania hawezi kuolewa na Diamond.
ni heri. Ni heri kwa sababu kwa dunia sasa hivi watu wengi kupata ndoa ya kweli imekuwa mtihani kidogo. Kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wanakuwa tu. Mimi naweza kujitolea mfano, mimi na rafiki yangu alisha kuniambia, Sophie wewe ni star, tunaweza tukatengeneza kitu kuonekana kwamba mimi nakuoa, tupate tu zawadi na michango zetu kama miezi miwili tuachane. Hizo vitu vipo sana. So kupata mwanaume wa kweli na akakutamkia kwamba nataka kukuoa, sasa hapo kuna nataka niweke sawa. Mwanaume akutamkie yeye mwenyewe kwamba nataka kukuoa, nimeridhia na wewe, Nakupenda, nataka kuanzisha safari ya maisha mimi na wewe. Hiyo ni sawa. Lakini si ile unamforce mwenzio akuoe. Hiyo itakukosti wewe baadaye. Sijui unanielewa? So mimi nampa hongera Zuchu kama ameolewa na Diamond kwa sababu nilikuwa sijui na nimejua leo. Kwa hiyo hongera zake na nawatakia kila la heri pia.
Neno labda la kumtia moyo, labda la kumshauri labda kuingia kwenye ndoa msichana mwenzako yule.
Sasa kwa mimi siwezi kumshauri chochote kwa sababu mimi sijaolewa. Kwa hiyo siwezi kuanza kumwambia nikakuwa nimeolewa nikisema unajua ndoa iko hivi, inahitaji hivi, inahitaji vile. Siwezi kumshauri kwa sababu hata yangu tu yananishinda. Ehe, kwa hiyo yeye kama yeye nimtakie kila la heri. Mambo mengine ana watu wake wa karibu, ana wakubwa wake ambao wanaweza kumfundisha.
Hivi Sophie, umeniambia tangia umeanza movie kuigiza una miaka 13 mpaka sasa hivi. Mafanikio yako umeniambia kuwa na heshima. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Tofauti na wastaa wengine wanajulikana lakini hawana heshima wala ile brand ya kuthaminiwa. Haujawahi kujenga labda kununua gari labda kupitia sanaa yako?
Unajua unaongea na nani by the way?
Sofia,
Sofia nani?
msanii wa maigizo ya filamu nchini Tanzania.
Kumbe wewe unifahamu.
Kwa niaba basi ya watazamaji ambao sisi hatukufahamu pia, Sofia ni nani?
Wewe huwezi kuniuliza mimi kuhusu gari kwa sababu mimi siwezi kuwa licha ya afu nikawa sina gari. Sio, umenielewa? Waulize wakina Aunty Lulu ambao wanahangaika na bodaboda kila siku. Sio, unanielewa?
Bwana. Sofia, unatembelea gari gani?
Usitake kuniuliza mimi vitu vyangu sio show off sana. Mimi naweza nika show off labda nguo kwa sababu najua watu wengi wanaweza kutaka kujua bei gani wanunue, lakini sio vitu vyangu vya ndani zaidi kwamba si kwamba nina gari, nina nini, nina nini.
Nyumba.
No, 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 no.
Unajua unatu inspire mashabiki kama sisi tunaamini kwamba movie inalipa, mnachokifanya kinalipa.
Hey, na nataka niwashauri.
Unajua Nana Dolls unajua ametuonesha kitu kizuri sana. Watu wengi wamependa.
Ni kweli. Na nataka niseme kwamba Nana ni msichana ambaye anajitambua sana. Anajitambua sana. Naomba niwaambie sio rahisi. Ukiona mtu anaonyesha kwamba mimi nina nyumba, my dear, wewe toka umeanza kufanya kazi ushawahi kununua hata tofali?
Mimi Sophie, kweli kunifanya interview ndugu yangu.
No, nakuuliza kwamba wewe toka umeanza hii, toka umeanza kujitambua, ulishawahi hata kununua tofali? Unajua kununua tofali unaweza tu ukasema mimi na laki yangu nikanunua. Lakini sio rahisi kwamba yani nianze kununua tofali za 100,000 au za 20,000 au alafu hii nyumba mpaka ikae, hii nyumba mpaka ifike huko juu.
Maana wengine watuambiaga ukiwa na laki usifikirie kujenga.
Nitanunua tu nikipata hela nyingi, ila laki acha tu ni ile. Lakini mtu ambaye amesema kwamba alipewa sijui hela anunue iPhone, ikabidi anunue simu nyingine, anunue akarabati nyumba yake au ajenge nyumba yake. Kwa wasichana wa sasa hivi, watoto wa 2000 au hata au ambao wanaija ambao zinalingana na sisi, sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi nafikiri Nana Dolls apewe maua yake, ni binti mdogo na anapambana.
Unajua watu wengine wamekuja na maneno, haiwezekani. Huyo kwa hizo hela anazosema sijui za kuigiza za kufanyaje, hajajengea hela za kuigiza. Pale kuna sponsor yuko nyuma ndo anasukuma mzigo yale, anaonga mahela, ndo mambo yanaendelea kama vile kwamba kwenye maisha ya kuigiza sio kweli. Wewe hilo unaweza kuliwekaje hapa? Wewe ni mwigizaji.
Kama kuna sponsor basi wadada wote wazuri wa mjini ambao tunajua basi walikuwa wamejengewa. Kama sponsor kupata ni rahisi na akakujengea nyumba. Kuna sponsor tu anatokea sasa hivi, ilikuwa miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kuna namna ukifanya jambo unanunuliwa. Sio, unanielewa? Lakini miaka hii ya sasa hivi mtu tu atokea kujui babani wala umamani, haja akununulie nyumba au akujengee. Anakupenda sana au una kitu gani haswa cha dhahabu au anaondoka nayo.
Kwamba Nana Dolls ile kweli mambo ya filamu, mabiashara nini ndo amemfanya mpaka.
Hii msipende kuwajaji watu. Mimi naamini kwamba mwacheni mtu aseme anachokisema yeye kutoka kwenye moyo wake. Msisikize mambo ya watu. Kama yeye amesema kwamba mimi nimekipata hii kupitia kazi, nimeweka hela yangu, nimechanga. Msikilizeni yeye kwa sababu interview zinaishi. Vitu vinaishi. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mimi ni mtu mzima, hiki ninachokiongea watoto wangu watakikuta, ndugu zangu wanakiona.
Sijui umenielewa, ana watu wa karibu pia wanajua ukweli. So mtu anapokisema kitu mwacheni kwamba ishi kwenye maneno yake. Msitaki kutengeneza kwamba hiki ni uongo, ni uongo ulikuwepo. Ulikuwepo alikokuwa anaongwa. Ni uongo. Msitaki mnatufanya sisi wengine mnakuwa mnatuchanganya. Kwamba hata nikifanya kitu naonekana kama nimeongwa. Nikivaa vizuri na sponsor. Nikifanya hivi sio sawa. Sio sawa.
Sawa, Sophie, kwa upande wangu mimi nakuelewa the way unavyokuwa unaongea, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye unahusika kwenye maisha ambayo asilimia fulani Nana anayoyaishi labda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo una experience yako kwako tofauti, ndio maana unakuwa unaongea hivyo. Kwa kumalizia, mimi nakumbuka last year kama sikosei, ulikuwa kwenye series ya Jua Kali, I mean, meno yalikuwa yametolewa. Ile watu wakaja na maneno tofauti, la mataka kufanyia vile, ukaja ukaongea mwenyewe uka clear kwamba bwana meno nilitoa mwenyewe. Labda mimi leo nilikuwa natamani kujua yale meno uling'oa kabisa au ilikuwaje pale scenario mpaka tukaweza kupata uhusika kwamba tumekuona na mapengo lakini sasa hivi uko unaendelea fresh. Ile issue ilikuwaje labda?
Asa nashindwa kuongea kwa sababu nimeshafanya interview sana kuongelea kuhusu hii kitu. Sijui ni waandishi wa habari mnakosa ubunifu, mimi sielewi, kwa sababu hii kitu nimeshaijibu si mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo naona hata kuielezea tena.
Sawa, kwa mtu ambaye anakuona una meno fresh tu lakini anakumbuka hilo tukio, anaweza ukamueleweshaje labda ilikuwaje?
Nafikiri itakuwa ni interview ya mwisho kuongelea hiki kitu.
Nashukuru.
So sitoongelea tena. Ni kweli nilienda nikatoa meno kwa sababu ya mapenzi yangu mimi ya kazi. Nataka niongee kwa herufi kubwa kwamba Lamata hahusiki na chochote kuhusu mimi kutoa meno. Hahusiki, abaki kwenye nafasi yake kama director. Msimuingize kwenye vitu ambavyo watu wengi wamekuwa na comment vitu vibaya juu yake kwamba yeye ni chanzo labda cha mimi kufanya hivi kufanya vile. Jamani, yeye pia ni binadamu, ana moyo. So mimi na nilifanya interview fulani na mpaka nikaonesha kwamba mimi nilifanya hivi nilifanya hivi. So leo itakuwa ni mwanzo na mwisho kuongelea hichi kitu kwamba nilifanya mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, kwa kuonesha uhalisia, kwa kuwa na mapenzi ya sanaa ambayo naifanya, kuonesha Watanzania kwamba sisi tunakufa. Hivi vitu tunakufa navyo vyote hivi, tunaenda kuliwa na wadudu. So sikuona kama kuna ubaya kwa sababu ni maamuzi yangu mwenyewe kwenda kutoa meno, kufanya kwa ajili yangu. Sikufanya kwa ajili ya mtu yoyote. Sikufanya kwa ajili ya Lamata afurahi, sikufanya kwa ajili ya wananchi wafurahi. Ila nilitaka kuonesha uhalisia kwamba mimi natakiwa kuonekana sina meno na imeonekana iko vile. Naomba niweke sawa hii.
Kuna comment ambazo zinasema kwamba Sofia ulilipwa hela nyingi sana ndio maana ukalazimishika, yani ukaweza kufanya vile.
Unaniona juu mpaka chini? Yaani hivi tu nilivyovaa naweza kukulisha wewe mwaka mzima au miaka miwili. Kwa sababu nalipwa vizuri. Sijui unanielewa
Kuachana na hiyo kulipo kutoa jino hiyo.
ndugu mtangazaji, naomba unisikilize kwa makini kwamba hivi ambavyo umeniona kuanzia juu mpaka chini, naweza nikakulisha wewe mwaka mzima au miaka miwili, wewe pamoja na ukoo wako, sio familia. Naomba unielewe. Naomba unielewe ndugu mtangazaji, ni ukoo wako. So ninalipwa hela nyingi sana. Inaweza nikakuajiri kwangu bro. Naomba interview iishe. Umenikwaza.
Samehe bwana Sofia.
Tumalize interview by the way, nimechoka.
Sawa, kwa kumalizia kwa watazamaji ambao wanatuangalia labda Sophie, kwa ambao wanakufuatilia zaidi, nini hasa wajiandae? Tunakuona Jua Kali unavyozidi kuendelea na kwenye career yako hasa, labda kuna kitu gani? Kuna movie zako mpya utakuja nazo, kuna biashara labda unataka kuanzisha, kuna kitu gani hasa tujiandae tukiachana na hii birthday festival ambayo inakuja?
Mashabiki zangu kwanza nawashukuru sana. Na nataka niwaambie kwamba napokea comment nzuri na mbaya. Zote nazipokea. Lakini kuna wakati kama binadamu, mimi ni binadamu na nina moyo wenye nyama ambao naumia pia. So ukiona nimekujibu kwenye page yangu, ujue umepitiliza. Lakini comment zote nazipokea kwa wema au ubaya. So msiache kunisupport, msiache kuangalia Jua Kali. Na Kwa sababu hii ni birthday festival, ni tamasha. So nawaalika mashabiki zangu wote wabaya njooni kwenye birthday festival. Na wasiache kuni support, wasiache kunifuatilia, nawapenda sana. Yes.
Sawa, Sophie, mimi nikushukuru sana kwa time yako na karibu sana ST Bongo.
Thank you so much.
Bwana, yangu mimi ni hayo tu behind the camera kumita Level Katus, mimi ni Twitch.
ST Bongo, nyumbani kwanza.